Selina, tunataka sasa kufahamu wale ambao wanahitaji huduma yetu, utaratibu hasa ukoje?
Haya. Kwa mteja wetu ambaye anahitaji dada kutoka kwetu, uzuri sasa hivi anahitaji kazi kutoka kwetu, kuna utaratibu tumeweka, sio mgumu sana kama tulivyozungumzia hapo.
Au dada anahitaji kazi.
Hiki kituo kinajiendesha, kwa hiyo wateja wetu ndo wanatusaidia, wanatuchangia kwa kiasi fulani kuendesha huduma, japo haikidhi mahitaji yote, lakini wanachangia. Kwa hiyo mteja ambaye anahitaji kupata dada mfanyakazi kutoka kwetu, kwanza anachangia. Gharama yetu ya ofisi ni 115,000. Hiyo ni ada ya wanachama kwa mwaka, yaani unailipa mara moja tu kwa mwaka na unapata. Ndio maana tunasema hata mkataba wetu ni wa mwaka. Kwa hiyo unachukua dada kwa mwaka, ukilipa ile na dada mkiishi vizuri, haulipii katikati wala nini zaidi ya ile dhamana ambayo itakaa na itarudi kwa dada. Kwa hiyo ukishalipa ile 115,000, mwajiri atatuandikia sifa za dada anaitaka. Hapa kwenye sifa naomba nisisitize, kumekuwa na challenge kidogo. Yaani kuna watu wana, sijui niseme over expectation, mtanisamehe wateja wetu, lakini nataka kusema kwamba sasa hivi hakuna kabila fulani ama hakuna jamii fulani inafanya kazi ama hakuna muonekano fulani unafanya kazi. Sasa hivi kila mtu anataka mafanikio, anataka maendeleo, anataka pesa. Kwa hiyo wadada wanaokuja kwetu asilimia kubwa wanajitambua, ndio maana wameacha walivyofanya wamekuja. Kwa hiyo anayekuja hapa dada, tunachukua mabinti kuanzia umri wa miaka 18. Kwa hiyo sisi tuna makundi matatu. Tuna kundi la kuanzia umri wa miaka 18 mpaka 25. Tunasema hao ni wadogo kwa wastani. Kuna mwingine anasema sitaki mkubwa sana. Kwa hiyo wadogo kwetu wanaanzia kisheria miaka 18, tunaruhusiwa kuajiri. Kwa kuanzia miaka 18 mpaka 25, mwajiri ambaye anataka dada mdogo anapata kwenye umri huo. Kuna mwingine anataka umri wa kati, asiwe mdogo sana wala asiwe mkubwa sana. Basi tunashauri, tunasema kuanzia umri wa miaka 25 mpaka 35, huyo ni umri wa katikati. Kwa hiyo mwajiri anao nafasi ya kuchagua pia hapo. Lakini kuna mwingine wanataka watu wazima, labda kwa sababu pia nature anaenda kuishi na bibi na babu au watu wazima, anataka pia kuendana na umri mkubwa. Kwa hiyo basi tunasema kuanzia miaka 35 mpaka 50 sasa hivi tumesogeza. Wapo wamama wana nguvu, wanapiga kazi. Umeelewa? Basi mwajiri anataka watu wazima, anakwambia niletee yaya bibi atakayekaa na watoto vizuri au na bibi na babu aje kukaa na wazazi wangu. Basi tuna huo umri pia. Kwa hiyo hayo makundi matatu tunatoa room kwa mwajiri kuweza kuchagua anataka dada wa umri anaingia na range kwenye umri gani. Lakini pia dini tunaelewa itikadi za imani zinatofautiana. Kwa hiyo sisi kama WadadaCenter tunampa pia nafasi ya mwajiri kuchagua dhehebu la dini. Amini kuchagua dini anayoitaka. Kwenye dhehebu sitaki iweke sana, japo wapo wanaokuja naomba hivi kwa sababu tuende wote kanisani, lakini tunasema ili msipishane, at least angukia kwenye mlengo wa dini aidha Kiislamu ama Kikristo, kwa sababu mnakuwa hampishani sana.
Au Mkristo.
Kwa kama ni Mkristo mathalan, huyu ni MKKT, wewe ni mlokole, Jumapili wote mnaabudu, huyu ataenda kwake, mtapeana tu ratiba. Kwa hiyo tunasema ili msitofautiane sana na kiimani, basi mwajiri pia anao nafasi ya kuchagua dada awe Mkristo ama awe Muislamu.
Kwao ni kati ya mbili.
Mbili tu ndizo sifa ambazo tunasema mwajiri achague, na kwa misingi kabisa Mkristo ama Muislamu.
Dini ni mbili. Mkristo, yeah.
Na uzuri kwenye Waislamu hakunaga, sidhani kama kuna madhehebu, sionagi wakisema sana. Kwenye Ukristo kidogo kuna madhehebu, lakini bado tunashauriana, tunawaambia Mungu ni mmoja. Mwache dada akaabudu kwa imani yake, mradi ana hiyo hofu ya Mungu. Na kwenye umri chagua, kwa sababu kila mtu kweli anapenda rika la kuishi nalo. Kwa hiyo tunawapa hiyo nafasi ya kuchagua rika aina tatu.
Rika aina tatu.
Kwa hiyo tunasema pia kingine unakuta kuna kidogo kaile naomba awe hivi awe hivyo. Sasa hivi kila mtu anachapa kazi. Ukiweka hizi expectation sana utajikuta unapotea kidogo. Ninataka ni mkurugenzi hapa alisema kuna umri, kuna level ya elimu. Sasa hivi uzuri tunapokea mpaka wasomi, wapo wanakuja wa vyuo, wapo wanaokuja form 6, form 4, yupo mwingine alimaliza labda form 4 amesomea mambo ya hoteli ya nini. Tunao pia huo uwanja wa kundi hilo la kuwapa ajira. Kwa wapo wanakuja mwingine anataka dada professional amesomea mambo ya hotel management, mshahara mzuri kidogo unaanzia 300,000, na pia tunao wafanyakazi hivyo. Kwa waajiri pia ambao unataka dada usisumbuane naye sana kwenye haswa mambo ya mapishi ya vyakula mbalimbali varieties. Kama unataka aliyesomea hoteli, pia tunao wasomi ambao wanaweza kufanya kazi yako vizuri kutokana na taaluma aliyosomea, unapata pia kupitia WadadaCenter.
Asanteni sana na kwa kupigilia msumari hapo Selina ulipokuwa unaongea, kwa kweli sisi mwajiri anayetaka dada anayesema mimi sitaki mnene, sitaki mrefu, dada asisuke.
Usisuke.
Hizo ndio nilikuwa nasema haya, asiwe mweupe awe mweusi.
Asiwe mweupe.
Hizo ni ndio vile vitu tunavyosema kwamba tulitaka pia tu advocate kwamba hawa ni binadamu. Wewe Sidhani kama ofisini kwako wakianza kuangalia hivyo vigezo unaweza ukaajiriwa.
Yes.
Asiwe na shepu. Watu wanaenda mbali sana wanasema dada asiwe na shepu. Kwa hiyo unataka dada aje asiwe mrefu, nataka nitafutie dada mbaya.
Asiwe mrefu, mimi mwenyewe mfupi.
Jamani. Aaron, una comment? Maana naona tu unacheka.
Complication.
Au
Nacheka hata wengine sana wanaulizaga hadi kabila. Kiufupi huu mradi ni kwa Watanzania wote. Kwa hiyo ni wa
Na ni wa utu. Ni mradi
Yeah.
utu kusaidia.
ambao una promote utu, unalinda.
Sio kwa sababu na kasumba iko kwamba labda dada akiwa hivi au akitoka sehemu fulani anakuwa hivi. Sio wote. Na hiyo inatokea ni bahati mbaya au yani kwa watu wachache.
Mtu.
Sisi hiyo kasumba hatutaki kuiweka kwenye profession yetu.
Yes.
Sisi hatudili na kasumba mtu. Sisi mtu akitoka kote as long as ni Mtanzania anahitaji kazi, tunampa kazi.
Anahitaji kazi.
Na wewe kama ni mteja lazima uwe tayari kupokea. Sisi hatuwezi kuwanyanyapaa au kubagua kabila fulani kwa sababu wao kwao wana kasumba hii. No, sisi hatufanyi hicho kitu.
Unless kama huyo mtu hafanyi kazi vizuri.
Hicho ndio kikubwa.
Na yeye ni yeye mwenyewe. Na sisi hapa kwa experience yetu, wadada ambao wamepata changamoto wametokea kwenye kabila tofauti.
Yes. Tofauti na zinazohisiwa vibaya.
Yeah.
Na saa nyingine ukiangalia malalamiko ya mtu anayesema dada afanye kazi vizuri, ndio yale yale aliyosema mkurugenzi wa biashara kwamba hata mwajiri ana matatizo, hakumuongoza vizuri, aidha nyumba yake ina kazi nyingi sana, ameshindwa kungamua kwamba mtu mmoja hawezi, au mwingine anakuwa na biashara, na shughuli za kibiashara, ufugaji wa kuku kibiashara, ana mifugo, ana shamba, alafu
Yeah. Yeah.
Anataka dada azalishe.
ulikuja kuomba dada wa kazi.
Anataka dada mmoja afanye kila kitu.
Unataka dada mmoja azalishe kibiashara wakati umekuja kuomba dada wa kazi za nyumbani.
Yeah.
Kwa hiyo kwa kifupi jamani, ni yes, na ndio maana narudi pale pale kwamba huu ni mradi wa kusaidia, lakini lazima ulinde na kuheshimu utu wa mtu.
Yani ni kuwatumia ambao sio nzuri.
Tunasaidia sawa, haimaanishi wewe unavyolipia hiyo service kwamba sasa wewe unaweza ukafanya kila kitu. No, lazima uwe na mipaka.
Yeah.
Tuheshimiane, lakini pia tufanye kazi kiweledi.
Yeah.
Yeah, hakuna kuabuse wadada, kuwanyanyasa au kuwapiga.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na nimependa.
Hivyo vitu tunavipinga kabisa.
Yeah,
Na yeah.
Malizia.
na mkurugenzi hapo ulipomalizia kwa kusema lazima tujue hakuna anayejua kila kitu. Very good point. Kwa sababu wakati mwingine unapata challenge, mtu anataka dada ametoka mkoani kijijini, lakini nyumba yake ina vitu vingi sana vya kimjini, mathalan mashine za kufulia, vifaa sijui vya kufanyia hivi. Sasa dada anayetoka mazingira kama yale, sio kama hawezi labda kufua au hawezi kupika vizuri, hana elimu ama matumizi ya vile vitu.
Ma rice cooker.
Tunaomba, ndio maana tumeweka kipindi at least cha miezi 3, dada aweze mwezi mmoja kuzoea kazi yake na kutambua, lakini kwa vitu ambavyo dada haelewi ukimelekeza, naamini anaweza kuwa dada mzuri, kwa sababu sisi kama kituo hatufundishi kufanya kazi zote kwa vitendo. Kuna vitu vipo kituoni, dada ataelekezwa, atafundishwa kutokana na vitu vilivyokuwa kwenye kituo, lakini kuna vitu vingine hatuna. Mathalan kama nazungumzia hizo mashine za kufulia, kwa anaweza akawa anajua kufua lakini kwa level ya mkono. Kama kuna vitu dada hajui, anaweza akawa ni dada mzuri ukisaidia pia kumuelekeza, kwa sababu hakuna anayejua kila kitu, ila wako tayari kujifunza.
Thank you very much.
Yeah.
Haya, asanteni.
Yeah, la mwisho tu ni kwamba hii ni kazi kama kazi nyingine.
Yes.
Kwa lazima wachukulie wadada kama ni kazi. Swala la kumwamsha dada saa 11 asubuhi unamfanyisha kazi mpaka saa 6 usiku. Jiulize, ingekuwa wewe ungeweza?
Wapange ratiba.
Yes. Panga ratiba na wapate muda wa kupumzika kidogo. Sio mashine wala robot hao, sio makompyuta, ni binadamu kama sisi.
Swali zuri sana. Jamani, kama wewe unaamshwa saa 11 alfajiri, kulala saa 6 usiku, unaweza? Kama ofisini kwako bosi wako atakwambia ufike saa 11 na kuondoka saa 6 za usiku, unaweza? Asante sana. Mkurugenzi wetu wa biashara, umemaliza kila kitu. Thank you so much.
Mwanaume umpo?
WadadaCenter. Karibuni, yeah. WadadaCenter.